Hapa ni katika hospitali ya wilaya Ijitimai, miongoni mwa hospitali za wilaya 10 mpya zilizojengwa na serikali. Mbali na kutoa huduma za afya bure, lakini pia serikali imejiwekeza katika kutoa huduma za chakula kwa wagonjwa wanaolazwa hapa. Afya njema ni mtaji, na bila chakula bora hata afya nayo huweza kutetereka. Licha ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendelea na utaratibu wa utoaji wa huduma za matibabu bure tangu enzi za rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Mzee Abeid Amani Karume, utaratibu huo umeendelezwa na sasa ukichagizwa na upatikanaji wa huduma za chakula kwa wagonjwa wawapo hospitalini. Maandalizi yakiendelea kuhakikisha kila mgonjwa aliyelazwa hospitalini hapo anapata chakula kwa wakati. Wagonjwa waliolazwa wanaeleza jinsi hatua ya upatikanaji wa chakula inavyowapa faraja wakati wakiwa wanaendelea na matibabu.
Inatoa huduma nzuri ya chakula, hata watoto wanaenda wana huduma nzuri, ushafahamu eh? Yaani vyakula vyao vizuri sana na vina afya nzuri, matunda.
Chakula chao kizuri, nashukuru sihaba, hakina matatizo yoyote, tunafurahi kupata huduma yao.
Biubwa Abdallah ni mhudumu wa jamii katika hospitali ya wilaya Ijitimai, naye anaeleza umuhimu wa mpango huo.
Nzuri sana kwa sababu hata na mgonjwa akipelekewa chakula asubuhi anajisikia raha, akipelekewa mchana anajisikia raha, na usiku anajisikia raha. Kama ulivyosema, wengine wanatamani bora hata nisitoke, bora nikae hapa hapa. Maana mtu unampelekea chakula, mashallah, anasifia kwenye nafsi yake, au saa nyingine inamtoka mashallah, anafurahia sana mgonjwa kutoka hii huduma hii.
Aidha, anabainisha mpangilio wa chakula kwa siku.
Yaani vyakula kila siku kuna na chakula chake. Asubuhi tuseme kama leo. Leo asubuhi tuliwapa chai, tuliwapa na mayai, tukawapa na mkate wa boflo. Mchana wali na mchicha, tikiti na mchuzi. Usiku leo kuna supu na mikate.
Daktari dhamana wa hospitali ya wilaya Ijitimai Lwanyumba Joram Lwegasila anaeleza hali ilivyo na jinsi wanavyohudumia wagonjwa wanaolazwa hospitalini hapo.
Lakini pia huduma za mama wajawazito. Kwa takribani ya mwezi mmoja tuna uwezo wa kupokea wagonjwa 600 mpaka 700 kwa muda wa siku moja. Kwa hiyo kwa mwezi ni zaidi ya wagonjwa 13,000 ambao tunawahudumia. Sasa baadhi ya wagonjwa ambao wanaolazwa katika hospitali ni takribani wagonjwa 50 mpaka 80 wanapata huduma za kulazwa kwenye hospitali yetu.
Waziri wa Afya Nasoro Ahmed Mazrui anabainisha sababu za serikali kuja na utaratibu wa chakula.
Katika hospitali zote hizi za wilaya na mkoa tunatumia takriban milioni 350 kwa mwezi. Kwa hivyo hapo ukizidisha mara 12 utapata kwa mwaka tunatumia kiasi gani, lakini kwa kila mwezi tunatumia milioni 350. Hii inajumuisha Mnazi Mmoja Hospital, inajumuisha Abdalla Mzee Hospital, inajumuisha hospitali 10 za wilaya na hospitali moja ya Lumumba. Na tumefanya hivi kutokana na mwongozo mwenyewe Mheshimiwa Rais kwamba wagonjwa wakija pale wapate lishe iliyo bora, wapate chakula kwa wakati, chakula bora, kwa sababu anaweza kuwa mgonjwa akalazwa hospitali, chakula akaletewa, lakini si chakula ambacho kama yeye kinamstahikia kukila. Kwa mfano, mgonjwa wa sukari akapa vyakula vinavyoongeza sukari, mgonjwa wa chumvi akapa vyakula ambavyo vimeshatwa chumvi, au mgonjwa chakula akangoja kutoka nyumbani baada ya kuja saa 7 ya saa 10. Kwa hivyo ikifika muda wake mgonjwa apate chakula kwa muda na chakula chake kwa mujibu wa diet yake kama daktari alivyoelekeza.
Inaelezwa kuwa tangu serikali ilivyoanza kushirikiana na sekta binafsi katika utoaji wa huduma za afya, maendeleo yameanza kupatikana, huku mpango mkakati wa serikali kuhakikisha huduma hizi zinazidi kuimarika visiwani humo. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Habari Weekend.